Katika eneo la kata ya Moivo lililopo kwenye halmashauri ya Arusha DC wilayani Arumeru mkoani Arusha. Eneo ambalo tuko na nyumba inabomolewa kwa sasa ni eneo la mzee ambaye kwa sasa ni marehemu, anaitwa Mzee Hosea.
Awaambiwa wasivunje sasa kwanza. Leta shoka. Umpelekee mwenye shoka kwanza.
Sisi bwana tujui mwenye kesi wala nani. Si kazi yetu sisi ni kuvunja tu.
Watajua wenyewe si vibarua.
Si barua sisi.
Si ni vibarua.
Sasa naye anagombana si hatujui. Oya, twende basi. Oya, kwa mmesimama kama mishumaa hapo, mna agenda gani hapo? Watu basi hapo zitoke.
Mzee Hosea alibarikiwa kuwa na watoto watano ambao ni Elisante, Moses pamoja na Henry Hosea. Lakini watoto wa kike walikuwa wawili, Hilda pamoja na Anna. Enzi za uhai wa mzee Hosea aligawanya mali sawa kwa sawa, lakini alivyofariki ugomvi ukaanza wa nyumba ambazo alijenga mzee Hosea. Mojawapo inaeleza kwamba nyumba hiyo aliacha maagizo kwamba isomeshe wajukuu zake, lakini baadaye pia Moses akajenga nyumba ya mpangaji kwa pembeni. Lakini hawa watoto wawili wa kike, ikielezwa kwamba katika ile mirathi ambayo ameiacha baba ili wagawane, wao hawapewi sawa, wakaamua kwenda mahakamani, huyu Anna pamoja na Hilda, ili kufungua kesi ya mirathi ili na wao wapate sawa sawa. Lakini kilichofanyika hapo, kesi ikaendeshwa, inaelezwa kwa zaidi sasa ya miaka 10, lakini maamuzi ya mahakama yakatoka kwamba na hawa watoto wa kike Anna pamoja na Hilda wana haki ya kupatiwa hizo mali, licha ya kwamba wao wana makwao na wameolewa, wana familia zao. Leo maamuzi yakatoka, dalali wa mahakama akaja na vijana zaidi ya 100 wakavunja na kuharibu kabisa nyumba ambazo tayari zimeharibiwa. Ni nyumba ambayo ilikuwa na mpangaji mmoja. Mpangaji huyu ambaye alikuwa kazini, lakini akapigiwa simu kwamba kuna watu wamevamia nyumbani kwake na wanatoa vitu. Ilieleza kwamba mpangaji huyo, kwa sababu pia nilizungumza naye, amesema kwamba kulikuwa na kiasi cha fedha ambacho kilikuwepo ndani, lakini hakuwahi, vijana hao walichukua, lakini vile vile na vitu vingine vikaharibiwa kabisa kama ambavyo inaonekana.
Sikia, mimi mpangaji hapa. What has happened you see? Nimetoka kazini naambiwa kuna shida nyumbani, nakuja washafumua juu bati. And everything kama unavyoona hapa. Si hii si inanitosha kuniadhiri wewe.
Baada ya kumaliza nyumba ya kwanza, wakahamia nyumba ya pili, ambayo nyumba hiyo sasa alijenga mzee marehemu mwenyewe, Mzee Hosea. Lakini wakati wanahamia upande wa pili, wakatoa mabati yote kabisa. Mwisho nadhani maelekezo ya mkuu wa wilaya akatoka kwamba wasitishe zoezi hilo, huyo dalali aelekee katika ofisi za mkuu wa wilaya kwa ajili ya maelekezo mengine. Lakini nyumba ambazo zilipaswa kuvunjwa ni kama nyumba tatu hivi, walikuwa wanaendelea na zoezi hili. Na dalali ambaye alikuja hapa alikuja na vijana hawa ambao wanachukuliwa sehemu tofauti tofauti wakija kufanya shughuli hizo.
Wanapokuja hawapo chini ya ulinzi wa jeshi la polisi wala kitu gani, lakini wanafanya wanavyotaka, wanafanya kile kitu ambacho wanaweza wao, kilichopo ndani ya uwezo wao bila ulinzi wowote, huku wakiwa wanasimamiwa na dalali huyo. Lakini baadaye kabisa polisi wakiwa na gari walifika eneo hili, wakazungumza tu na huyo dalali, mwisho wa siku wakaondoka, haijulikani kwamba walizungumza kitu gani. Jambo hili ambalo limezua taharuki, vilio vimeachwa katika eneo hili, lakini huenda kwa sababu ni maamuzi ya mahakama, labda sheria ndio imefuata mkondo wake. Lakini swali la kujiuliza, kama sheria ndio inafuata mkondo wake, je, sheria hii inambana dalali ambaye anakuja bila usimamizi wa polisi? Na kama wanaokuja kusimamia zoezi hili la utekelezaji wa ubomoaji wanapaswa kusimamiwa na dalali peke yao ama chini ya ulinzi wa jeshi la polisi ambao ndio wanadhamana ya ulinzi na usalama wa raia na mali zake? Hili swali hakuna la kujibu. Zoezi hili la kubomoa bomoa hasa kwa madalali kwa jiji la Arusha imekuwa ni jambo la kawaida, na wamekuwa wakifanya wao wakiwa huru kabisa na hakuna hatua zozote ambazo zinachukuliwa dhidi yao, licha ya kwamba matamko mbalimbali ya viongozi yanatolewa akieleza kwamba dalali yoyote asifanye shughuli ya kwenda kutekeleza jambo ambalo linavunja amani bila kupewa barua. Lakini cha kushangaza ni kwamba wao wanakuja bila viongozi hao wa serikali kupata taarifa. Kwa hiyo mwisho wa siku yanabaki malalamiko na vilio kwa wananchi. Lakini tumezungumza na Ana ambaye ndiye mwenye kesi hii akieleza kwamba ni halali yake kwa sababu alifungua kesi yeye pamoja na ndugu yake Hilda, huku wakimlalamikia Moses pamoja na Henry. Lakini Elisante, kwa mujibu wa mzee ambaye ni mdogo wa marehemu mzee Hosea, amesema kwamba Elisante mwenyewe alisema kwamba hataki mali zaidi, hizo alizonazo basi zinamtosha. Kwa hiyo kwa sasa ni mvutano wa ndugu kati ya Elisante, Moses, Hosea, Hilda pamoja na Ana. Nini hatima ya hili? Zaidi sana wametusimulia.
Yaani hili eneo ile nyumba pale mpaka hapa, alafu na hii nyumba nyingine hii hapa mwisho ni pale.
Kuna taarifa kwamba hii nyumba ya barabarani imebomolewa kimakosa. Nyumba zilizopaswa kuvunjwa ni ile iliyoko mbele yetu na hii ya chini.
Hii hapa kulikuwa mna nyumba. Huyu alihama kwenye eneo lake pale, akaja kujenga kwenye eneo ambalo lina mgogoro. Kwa hiyo hili eneo lilikuwa na mgogoro, hata baraza la ardhi na nyumba amefungua kesi tena. Mwisho ni barabara.
Ni mahakama gani imetoa hiyo hukumu na hiyo kesi ilikuwepo baina yako wewe na nani?
Hiyo ilianza kesi ya usimamizi wa mirathi mahakama ya Naboisho, ikaenda wilayani, ikaenda mpaka mahakama kuu. Ndio. Ndio. Na yeye mwenyewe huyu alikuwa awe msimamizi wa mirathi pamoja na mimi. Lakini baada ya kuona ameambiwa hizi mali tuje tuzigawe, akakataa. Akasema hawezi kusimamia mirathi inayosimamiwa na mtoto wa kike. Ndio tulikuwa wasimamizi wawili. Ndio.
Kwa ni mahakama gani?
Mahakama ya Naboisho mpaka mahakama kuu,
Yaani mahakama iliyotoa uamuzi huu ni mahakama gani?
mahakama kuu.
Kwamba uamuzi ulikuwa unasemaje?
Yaani uamuzi kwa sababu anakata rufaa ni mahakama ya Naboisho. Ndio.
Yaani mahakama kuu ilitoa uamuzi gani?
Ilitoa uamuzi, alikata rufaa nyingi, akasema nyumba ni ya kwake binafsi. Kesi ilianza siku nyingi. Kwa hiyo akasema kesi kama mahakama ilishaona mali ni za mirathi, yeye hakuwahi kusema mali ni za kwake, alisema ni za marehemu, lakini baadaye akabadilisha akasema ni za kwake. Wakati wanaangalia zile reference wakaona kumbe mali zilikuwa sio za kwake, kwa sababu angesema tangu mwanzo wa kesi.
Kuna hali ya vurugu imetokea hapa. Ni nini kimetokea?
Wakati tumekuja na dalali, kwanza nilimpa dalali afanye kazi ya kuwatoa kistaarabu. Dalali akawaletea notice ya siku 14. Wakaenda kwa mkuu wa mkoa, nikaitwa. Nilivyoenda kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa akaangalia dokumenti za mahakamani. Akasema mwacheni hizo siku 14 atafute mahali aende. Akasema anaomba akae kikao mimi na yeye na dalali na mawakili. Baadaye hakutaka tena kukaa, alipigiwa simu. Baadaye alipigiwa simu na wakili. Si, mimi nafikiri mimi sio dalali wala mimi sio mwanasheria. Kwa hiyo hayo mambo dalali anajua kazi yake aliyofanya.
Si ndio?
Mliomba kibali chochote cha polisi? Labda polisi hawapo.
Ndio. Ndio, niliomba.
Polisi
Anajua dalali.
Hebu tu
Mgogoro ulioko ni mgogoro kati ya familia, kwa sababu sisi ni wa baba mmoja na mama mmoja. Hakuna ambaye ni wa nje ya ndoa. Mgogoro ulioko ni wa kifamilia, lakini pia huu mgogoro umeingiliwa na watu wengi ambao sio wa ndani ya familia. Kuna wazee ambao mimi naweza kuwataja, Emmanuel Thomas, Godfrey Thomas, na mwanzoni alikuwepo na huyu Metili mwenye ili Safari Lodge kwenye kesi zile za awali. Kwa hiyo huyu Emmanuel Thomas na Godfrey Thomas ndio wanaowapa hawa vijana kiburi kwamba sisi watoto wa kike hatutambuliki kwenye hizi mali za baba yetu. Na baba hata kurithi mali kutoka kwao. Baba alinunua hizi mali, na ndio maana akawaambia hata wasituingilie, sheria ndio ifanye kazi. Kwa hiyo siku zote tunavyoenda mahakamani, wao wanakwenda mahakamani kusema uongo, na tukitaka kukaa kama familia wanawaambia msikae na watoto wa kike. Kwa hiyo sasa hii ndio imeleta hii shida yote.
kuna mawe yamerushwa mpaka yakavunja kioo cha gari pale. Hebu tueleze mgogoro ulikuwaje mpaka hicho kikatokea?
Sisi tulivyokuja tuliwakuta wamesimama hapa vijana wengi tu, tukakuta wamesimama hapa. Tulipokuja wakaniambia tuonyeshe mahali ambapo pana mgogoro. Nikaanza kuwaonyesha pale. Nilivyoanza kuwaonyesha pale, wakati wanaanza kazi yao, wakasema, walitukana sana matusi, yani naogopa hata kuongea. Wakaanza kuchukua mawe kuwapiga hawa vijana. Mimi mwenyewe mke wa Moses, huyo mama Zabloni, alichukua jiwe akataka kunipiga mimi. Mimi nikakimbia, nikaona acha niepushe shari. Kwa hiyo wao walivyoanza mawe walikuwa na nguvu nyingi, kwa sababu kulikuwa na wanaume wenzao ambao walikuwa wanawapiga hawa watu mawe. Kwa hiyo na mimi jiwe lilivyonikosa kosa ikabidi niondoke. Ni mambo ya dunia babangu. Hata mimi nilitamani ingekuwa za baraka, lakini kwa sababu tunawaita mara kwa mara hawataki kuja, sawa, imebidi iwe mali za laana, kwa sababu tunaparangana na kesi miaka mingi na tumepoteza pesa nyingi sana. Hii execution ni ya mara ya pili. Hayo ni mambo ya kifamilia, na kama mambo yameishia mahakamani, sijaja kwa uamuzi wangu mimi mwenyewe. Nafikiri unaniuliza maswali ya mtego kiasi ambacho sisi tulikuwa tukogo wawili tu tangu kuzaliwa. Wa kiume wambaki watatu sasa hivi. Hawa ni wababe ambao wanashikilia hizi mali kibabe. Hao wawili. Huyu mmoja yani angekuja hapa, yani hata afya yake ni mgogoro, hata wasomeshi watoto. Yani kitu cha kwanza, watoto hawaendi shule, ni mawakili wanapewa pesa ili wakapambana na hii kesi mahakamani. Kwa hiyo majaji walitushauri wakasema, niendelee na kesi, mwisho wa kesi utafika, ambao naamini mwisho wa kesi ndio huu.
Hizi nyumba sasa kilichobaki ni nini? Unazipiga mnada uziuze au utaishi hapa na au kuna mtu tayari umeshampata? Hebu elezea hiyo.
Hii ni sasa ina maana kama ni kuishi hapa, siwezi kuja kuishi hapa peke yangu. Ina maana lazima tuishi na wao, kwa sababu wao na wao ni warithi, japokuwa walikuwa wanakula hizo kodi kwa muda mrefu. Sawa. Kwa hiyo inabidi tukae, na tulishakaa sisi watatu. Wao hawataki vikao. Hata kwenye jalada la mahakama kuna vikao ambavyo nimewahi kuita mara nyingi wakakataa. Kwa hiyo nafikiri warithi pia wanasema na wao hamna mtu anaweza kusimamia mirathi ambayo ina vurugu namna hii.
Kwa hiyo utaiuza.
Ndio.
Yaani hebu elezea kwamba hapa sasa baada
Hapa tulishakaa kikao na tukawaambiaga kama mnataka nunueni. Nunueni sisi tujiondoe. Kwa hiyo kama wanataka wanunue, kama wanataka, kama hawataki sasa sisi tutapataje migao yetu? Dalali alishakuja. Nafikiri hata mkuu wa mkoa anaelewa hii issue. Dalali alishakuja. Hata huyo Moses mwenyewe anajua. Hata huyo Emmanuel Thomas na Godfrey Thomas wanajua.
unaona kuna haja ya ile nyumba ya wazazi ya asili kabisa.
Nyumba ya wazazi sio hiyo. Nyumba ya wazazi iko mbele ya hii, sio nyumba ya wazazi. Hapana, ilikuwa ni nyumba ambayo mzee alikuwa anapangisha na ya chini yake ndo anakaa. Labda kama mtaruhusiwa mwingie, mtaona na kaburi la mzee liko pale.
Baba amefariki mwaka gani na mama?
2005 na 2010 mama.
Na kabla ya hapo alikuwa
Kulikuwa na migogoro, sio kwamba imezuka sasa hivi baba. Yaani ukienda pale mahakamani jalada liko hapa. Kabla ya baba kufa kulikuwa hamna kesi yoyote, kwa sababu baba alikuwa anakaa na familia, anasema Hizi nyumba ndiye alikuwa anajikimu nazo. Akasema alishawapa watoto wote, kila mtoto nyumba yake akiwa hai. Kwa hiyo hizi mbili ndio. Akasema hizi mbili nitakapokufa, hizi kodi mpokee, mweke benki, zitasomesha wajukuu, zitafanya kazi nyingi mkiziheshimu. Lakini baada ya baba kufa tumeishia kwenda mahakamani, kila siku ni mahakamani. Wao wanapokea pesa, wanakwenda kufungulia. Moses anapokea pesa, anaenda kufungulia kesi. Hizi hazijapewa mtu jamani, mwandishi wa habari, why you are asking me so many questions twice and twice and twice? Please, you understand, because I told you kwamba hizi nyumba baba alishagawa mirathi siku nyingi. Yaani baba alikuwa anajenga nyumba, anamkabidhi mtoto. Anajenga nyumba, anamkabidhi mtoto. Kwa hiyo ameshatujengea sisi nyumba wote akiwa hai, akatukabidhi. Baadaye alibaki na hili eneo hili, akawa anaona hali yake ni mbaya. Akasema nitakapokufa mimi, hizi mali zisimamiwe kisheria ili kila mtu awe anapewa nini fungu lake, kwa sababu hizi nyumba zilikuwa zinakodishwa na wazungu na walikuwa wanalipa pesa nzuri tu, 900,000 kwa mwezi. Kwa hiyo wakawa wanazipokea zile pesa, hawatugai wala hawana habari na sisi. Mimi naomba tu kupitia hii mirathi ya kwetu, kwa sababu mambo yako kisheria, mimi naomba familia zipendane. Yaani watoto wakiachwa na baba na mama wapendane, kwa sababu hata mimi mwenyewe sijisikii vizuri kabisa kwa hili jambo ambalo limetokea. Tulishawaita tukae tuzungumze, hawataki. Yeah. Kwa mimi yani kwa jamii iliyotuzunguka, hizi kesi za mahakamani, huwezi kumwambia mtu apige kesi miaka 10 na ngapi, alafu leo uje umwambie ameshinda kesi, umwambie kwamba oh, sijui babako anajisikiaje, mamako anajisikiaje. Sisi tulichokifanya, mahakimu hawajafanya kosa, yani mahakama imefanya haki, na haki ni utekelezaji ndio mtaka kuwa mgumu.
Emmanuel Thomas Molel. Mimi ni ndugu wa marehemu Hosea Thomas Molel. Nasikia bwana, hawa watoto toka 2005 walikuwa wanahangaishana na baba yao akiwa mzima. Huyu mtoto wa kike huyu ana Hosea. Tumehangaika, nimeenda, jaji amesema kwamba hawana mamlaka, aliambia Magembe hawana mamlaka ya kuchukua nini, kuja kuchukua mali ya watoto wa kiume waliopewa na baba yao. Na baba yao aligawanya vizuri tu, na watoto wa kike wamepewa. Huyu alipewa, lakini ya kwake hataki uuzwe, anataka tu watoto wa kiume wanyang'anywe.
Kuna hukumu imetoka. Hii hukumu inasemaje?
Hukumu ya aina gani? Hatuna sisi.
Hamna.
Hamna hiyo hukumu, hatuna, kwa sababu kesi bado iko mahakamani.
Kesi hukumu imetoka kwamba watoto wa kiume waondoke, abaki huyu mama ndo mrithi wa mirathi ya marehemu baba yake.
Atawezaje kurithi wakati yuko kwa baba yake, yuko kwa mume wake Moshi huko?
Yupo? Kwa mnachotaka ni nini sasa?
Sisi tunafuata jinsi alivyogawanya marehemu. Marehemu aligawanya watoto wa kiume wakae huku na watoto wa kike kule.
Wapi?
Kuna nyumba mbili ziko pale, nitawaonesha. Unaona, huyu kijana alijenga nyumba yake mwenyewe kwa nguvu yake. Ya ile iliyofunjwa ya pili, baba yake ndiye alijenga, ndugu yangu. Niliitwa na jaji mfauzi, nikamweleza, akatoa amri kwamba huyu nani anaitwa Magembe Auction, rudisha kila kitu mahakama ya Ulaya, mahakama ya mwanzo hawana mamlaka. Akaambiwa rudisha na gari akarudisha. Waliporudisha sasa inatumika makaratasi ya nyuma, ndio yule mtoto anakwenda anafoji tu, anafoji tu. Tokea kwamba mtoto wa kike ndio anataka kutawala watoto wa kiume, na mila yetu hairuhusu. Unaona Wasoa mila wamekaa wamegawanya kila kitu jinsi marehemu alivyosema. Aliwapa Moses Hosea alipewa huku nyumba ilivyofunjwa. Henry akapewa nyumba ya pili. Kanali Metili akaomba na watoto wa kike je, akamwambia nitawapa, lakini atakuja kusumbua wenzake. Ndio haya sasa. Unaona ndio inayotokea haya. Mimi nimeenda mpaka kwa msajili Dar es Salaam. Dar es Salaam akasoma makaratasi yote ipo. Akasema kwamba kila mmoja akae alikopewa mahali pake. Na mtoto wa kike nilikataa asiwe msimamizi wa mirathi kwa sababu atasimamia mali ya kule kwa Moshi. Atakayekuwa msimamizi wa mirathi hakuna, manake Imeshagawanywa kila kitu. Henry anayo, Moses anayo, hata yeye amepewa, hata mwingine amepewa. Elisanda alimwambia baba yako, ulichonipa imenitosha. Akiwa mpaka hospitalini, ulichonipa imenitosha. Alipewa kule ng'ambo ninaishi mimi. Akiamka Hosea atamtandika Ana Hosea, kwa sababu alikuwa anamsumbua mpaka mahakamani yule mzee. Anakwenda anasema anapiga, anatupiga na bunduki. Mimi ndio nakwenda na watoa. Ndio maana yule mtoto akija anasema huyu baba ndio mwiba. Akataka kudanganya hawa vijana, labda anipige shoka. Nikamwambia akinipiga hata umri wangu umeshasogea. Miaka 82 sio ndogo. Nikifa leo naenda mbinguni kwa amani. Lakini wao hawatakwenda kwa amani. Lakini nao vijana hawajanigusa. Hii nyumba ya kwanza hii hapa mbele, Mose ndiye alijenga kwa mkono wake mwenyewe. Ile ya pili ndio ya baba yao aliopewa na baba yake. Baba kuna mtasari, kuna kila kitu. Imeenda mpaka sijui sasa, sijui anataka iende kwa nani. Kila ikienda hivi mtoto anaenda kuchukua makaratasi ya nyuma. Anakwenda kudanganya Majembe Auction, anakwenda kudanganya kwingine. Watu wao wanakuja, si anaagizwa, si analipa. Hivi baba, nakueleza mtoto huyu atakuwa na laana maisha yake, kwa sababu kwanza kusema mimi ni wawe ameshindwa, na atashindwa kwa uwezo wa Mungu. Mimi Mungu mwenyewe atajua. Mungu ndiye anatoa laana, sio mimi. Mimi nitatoa laana mimi na mamlaka gani? Sina, isipokuwa kwa kweli kilichofanyika, mimi ningekuta ni mimi. Asubuhi nimemwambia kijana, ngoja tuje tuongee na hao watu, ili kama atasimamisha nani zoezi, wasimamishe zoezi. Wazee wa mila wapo, lakini watu wanaosumbua sana ni mawakili. Nikueleze wazi, wakili na bado huyu wakili wana nitapeleka baraza la mawakili kumshtaki. Aliotafuta mali hayuko, na yule baba akiwa hai amegawanya, na akamuita huyo Elisande, njoo tupatane. Walikuwa wanachukiana, akamwambia ulichonipa imenitosha, sasa unataka nikupe nini mimi tena? Na nimeisha kupa. Ndio mwiba na wako kwa mabwana. Ana na Hilda wako kwa mabwana, wameshaolewa, wameshatoka. Kwanza mwandishi, kwanza watoto hao wa kike wamesema baba yao hajasaliwa katika boma la Thomas. Sasa wanatafuta nini katika boma la Thomas? Tukiwa na ngoja, tukiwa na mkutano tukiwaita hawaji ya boma, atakutana na moto wa Mungu tu. Mimi nakaa na watoto wangu vizuri, nimejaribu kuwaweka vizuri. Shida ni nini? Shida tunataka tuuze hizi nyumba mbili tugawane, na zile zingine mbili wakanitukia hapo. Anaangalia kuonewa, uonefu ni mbaya, na hizi pesa mfuko. Hata Yesu Kristo alisalitiwa kwa senti vipande 30, ni mbaya. Mimi naishi salama na watoto wangu, hatuna ugomvi, na nataka watoto wangu niishi nao kwa amani. Hawa nawasaidia tu kutoa nikiitwa. Nimeitwa na jaji, nimekwenda nimeeleza.
Mimi ni Elisante Hosea Molel. Kilichotokea hapa ni kesi iliyokuwa mahakamani zaidi ya miaka 15. Na tukiwa tunashinda mara nyingi sana. Tunashinda wanakata rufaa, tunashinda wanakata rufaa. Sasa kilichokuja kutokea ni kwamba mahakama imetoa amri kwamba mali ikusanywe, familia wagawane. Wakawa na kaidi hawataka kukusanya mali. Tukija tunavamiwa. Kesi ilikuwa ni kati ya dada yangu msimamizi wa mirathi na Moses Hosea. Hapana, hata kama wameolewa baba naye aliwakabidhi nyumba zile pale. Kila mtu alipewa. Hizi nyumba zilikuwa ni za marehemu baba yetu peke yake, hajampa mtu yoyote. Zisomeshe familia.